Baba, katika jina la Yesu,
Father, in the name of Jesus,
ninakushukuru, ninakutukuza.
I thank you, I glorify you.
Ninaombea wasikilizaji na watoto wako,
I pray for everyone who is viewing at this moment.
na mimi ninakuomba nguvu zako na uwezo wako
And I pray for your strength and your ability
uweze kuniwezesha
that I may be able
kuelezea
to explain
jinsi ulivyonielekeza,
how you explained to me
jinsi hukumu itakavyokuwa,
how it will be on Judgment Day,
na ulivyonionyesha maandalizi uliyoyaandaa
and how you showed me the preparations for that day,
na serikali yako tayari ilivyojiandaa
and how your government has prepared itself for that Judgment Day,
kwa ajili ya hukumu ya mwisho. Nikaweze kuwaeleza watoto wako
so that I may explain to your children,
wakapate kufunguka na wengine wakurudie wewe,
so that they may accept it and that others may come back to you because you love them.
maana unawapenda. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Katika muda huu nitakwenda kuelezea
At this moment, I will explain to you
jinsi hukumu itakavyokuwa
how it's going to be on Judgment Day,
na jinsi Mungu alivyonionyesha
and the exact way God has shown me,
na Yesu alivyonielekeza
and how Jesus explained to me,
na kile kitengo cha hukumu ya mwisho kilivyojiandaa,
and how Judgment Day has been prepared for.
kwa sababu kila kitu kilichoandikwa kwenye Biblia
Because everything that's been written in the Bible,
ni kweli kabisa, mbinguni ndivyo kinavyofanyika.
it's how it's been done in heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nikaonyeshwa watakaoingia mbinguni
I was shown those who will enter heaven,
ni wale walioalikwa harusini,
those who've been invited to the wedding, those who have accepted Jesus,
waliompokea Bwana Yesu na kuishi maisha ya kuolewa na Bwana Yesu
and those who have lived a life of marriage with Jesus,
na kuishi maisha ya kumkubali Yesu kuwa ni Bwana
and to live a life of those who lived a life accepting Jesus as their Savior,
na kuishi katika utakatifu.
and to live a holy life.
Itakuwa ni siku ya kutisha,
It will be a very scary day,
lakini mbinguni ni shangwe.
but in heaven it is glory.
Shetani itakuwa ni siku ya kuhuzunika,
It will be a sad day for the devil.
kwa malaika itakuwa ni shangwe na furaha,
For the angels, it will be happiness.
na kwa serikali mbinguni itakuwa ni shangwe.
And for the government in heaven, it will be celebration.
Mbinguni watapiga mpaka matarumbeta.
In heaven, they shall play trumpets.
Kutakuwa kuna sherehe ya ajabu
It will be a very glorious celebration
kwa ajili ya kuwapokea waliomkubali Bwana Yesu.
to receive those who accepted Jesus in their lives, those who have won.
Watakuwa kuwa wameshinda. Nitawaelezea kwa kifupi.
I shall explain in short.
Ni mengi sana, lakini yale Roho Mtakatifu atakayokuwa ananiongoza ndani yangu nitasema.
There is a lot I can explain to you, but I shall only tell you that the Holy Spirit will lead me to tell you.
Kama mnavyofikiri kwamba Yesu ndo atakuwa anakuhukumu hivi anakuhukumu, yeye anakaa mbali sana.
Many think that on that day Jesus will be the one judging you. You've done this, you've done that. No, he will be seated watching as others do that job.
Yesu anayo wasaidizi wake.
God has his assistants.
Ni kama hapa duniani rais alivyo na watu wake.
It's just like here on earth, the president has his PA and his secretary and his assistants.
Muundo ni kama huu, lakini wa Yesu kuna vitu vingine vimeongezeka zaidi.
It's in the same form, but of course with Jesus, it's bigger and more glorious.
Nataka kuwaeleza kila kitu unachokifanya hapa duniani
I want to explain to you. Everything that is done here on earth,
kuna mtambo unaokurekodi mbinguni.
there's an antenna or something that is recording you from heaven.
Matendo yako matakatifu
Every holy thing that you do, every clean thing that you do, from the day you were born until now, and even those who have died, till the moment they died, how they died,
masafi toka siku umezaliwa mpaka sasa, na hata waliokufa mpaka saa kukata roho, walikufaje? Rekodi zao ziko kule.
every memory of every second is in heaven.
Umekaa katika utakatifu,
Did you live a holy life?
siku ile ya mwisho utaonyeshwa utakatifu wako.
On Judgment Day, you shall be shown your holy life.
Sikukatishi tamaa na kutia moyo.
I'm not trying to make you lose hope. I am trying to build you.
Utakapotubu na kuacha,
When you repent and leave the bad actions, that file or that memory has been erased.
lile faili linafutwa, unakuwa safi.
You become clean.
Haleluya.
Hallelujah.
Itakavyokuwa ni hivi, kutakuwa kuna mawakili upande wa Mungu
This is how it will be. There will be advocates on God's side,
na kutakuwa kuna advocate upande wa shetani.
and there'll be advocates on the devil's side.
Haleluya.
Hallelujah.
Itakuwa ni kama vile mahakamani unavyoona majaji wanavyoulizana maswali.
It will be how you see maybe The procedure in court where the judge is communicating with lawyers and the accused and the respondents and everyone who is in that situation.
Na wewe mtakatifu, shetani atakapokushtaki kama kweli hauna kosa, wale majaji advocate upande wa Mungu watakutetea, wataonyesha sana. Katika Biblia imeandikwa kwamba mshtaki wenu halali anawashtaki kila wakati.
I was very shocked when I read in the Bible that your accuser accuses you all the time and is not sleeping.
It is true.
It is very true.
Mpaka siku ya mwisho atakushtaki.
Until the last day, he will accuse you.
Niliona akishtaki watu
I saw him accusing people in certain conversations.
katika majibishano, watu wenye dhambi, wasio na dhambi,
Those who are sinners, those who are not sinners,
Wakristo ambao hawajaokoka na wengineo.
Christians, those who haven't been saved, and others.
Ni watoto wadogo tu niliona wana neema,
I only saw little children who have the grace of not being judged and are not sinners.
hawana dhambi hao. Lakini huku duniani tukaambiwa kwamba
But in this world, we were told
abatizwe akiwa mtoto mdogo, maana atakufa akiwa na dhambi, ataenda mbinguni.
that children should be baptized as children, because when they die, they'll go to heaven.
Na pia ujiulize pia, kwa nini Yesu alisema wacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao?
But ask yourself, why did Jesus say, let the children come to me, because the kingdom of heaven is like for those who are like them?
Bado wana asili ya ufalme wa Mungu hawajachafuka.
Because they still have that symbol of the glory of God.
Utakapokuwa mtu mzima ndio utapata alama za shetani.
When you become an adult, that's when you have signs and symbols from the devil.
Haleluya.
Hallelujah.
Itakuwa ni mara ya tatu.
It will be the third time.
Mara ya pili sasa anakuja kulichukua kanisa.
The second time he comes to take his church.
Atakaa miaka 7.
He will stay for 7 years.
Alafu ndo atakuja mara ya mwisho sasa,
And then he will return again for the last time.
ambapo utakuwa kuna vita.
And there will be war.
Haleluya.
Hallelujah.
Na vita hivyo Mungu ndio atashinda.
And in that war, God is the one who will win.
Lakini nakuja kwenye kuhukumu.
But I'm coming to the judgment.
Kila mtu atahukumiwa kwa matendo yake.
Everyone will be judged by their actions.
Hakutakuwa kuna hongo,
There won't be corruption.
hakutakuwa kuna upendeleo.
There won't be favorism.
Shetani yuko macho, Mungu yuko macho.
The devil is awake. God is even awake.
Anakudanganya usiokoke.
He is lying to you, you should not get saved.
Siku ile mwisho atakushtaki.
On the last day, the devil accused you that you did not accept him, that you were living your life.
Hakukukubali wewe. Alisema anakula maisha. Alisema next year.
He said, I will get saved next year.
Na siku ile ya mwisho itaonyeshwa hivyo hivyo.
And on the last day, it will be shown just that.
Wengi watalia sana
A lot will cry
kwa sababu watakataliwa na Mungu.
because God will refuse them.
Matendo yako yataletwa pale.
Your actions will be brought before you.
Utasogezwa kushoto.
You'll be told to stand on the left.
Ukishinda utapelekwa kulia.
When you win, you'll be told to stand on the right.
Mpaka sasa nikuulize, kama ni hukumu inafanyika sasa hivi,
Until this moment, if Judgment Day was today, would you win?
utashinda? Kama utashinda ubarikiwe.
If you would win, God bless you.
Lakini wengi hawatashinda kwa sasa hivi.
But at this moment, a lot of people will not win.
Kila ambaye hajaokoka haendi.
All those who are not saved will not win.
Wote ambao wamebatizwa kwenye mabatizo ya kisima,
All those who've been baptized by the well, by the name of a pastor, in a tank, in a drum,
kwa jina la mchungaji, kwa tenki, kwa dramu, na wanaishi utakatifu kabisa.
but they live a holy life.
Siku ile ya mwisho nilionyeshwa kitengo hicho, akaniambia nenda uwaeleze wakabatizwe upya.
On the last day, I was shown that section. God told me to come and explain to you that you need to be baptized again.
Hapo watakamatwa na shetani.
That's where the devil will get you.
Anakupenda wewe.
God loves you.
Shetani ameungana na wanadamu watumishi,
The devil has gone into union with servants here on earth.
baadhi yao wamewekea nembo za shetani.
A few of them. They've put symbols and signs of the devil on you.
Utasema nimeokoka Yesu, nimekupokea. Sawa.
You'll say that on that day, you'll say, Jesus, I was saved, I received you.
Nilifunga sana, nimeomba sana na kutolea sadaka.
I fasted a lot. I prayed a lot. I gave out my offering.
Shetani atasema, Bwana Mungu, wewe ni mwenye haki na wewe unaliangalia neno lako.
But the devil will say, Lord, you are a just God. And you look at your word and you follow your word.
Angalia huyu amebatizwa ubatizo wa wapi?
Look at this. Which baptism have they been baptized from?
Na wewe Yesu ulisema wewe ndio mwalimu,
And Jesus, you said you are the teacher.
na wewe ulionyesha njia kabisa.
And you came and you showed the way.
Je, wewe ulionyesha njia hii?
Did you show this kind of baptism?
Amekudharau Mungu.
They have not looked to your word.
Huyu Hastahili kwenda mbinguni, anastahili kubaki na mimi.
This person should not go to heaven, they should go to hell.
Mungu ataangalia neno lake,
And God will look through his word, and they will see that it's just.
wataona ni sawa sawa, nenda kushoto, ninakwambia wewe unapotezwa, sitaki ukaje ukalia.
You'll be told to go to the left. I'm telling you, you are being led astray. I don't want you to come and cry.
Mambo yatakuwa ya ajabu,
Things will be so strange on that day.
maana wengi wanampenda Mungu, wanajitunza, lakini shetani ametafuta mahali pa kukushikia.
Because many love God and they live a good life. But the devil will find a place to accuse you.
Nchi mbalimbali wanasema kuna baridi,
A lot of countries say it is cold.
kuna barafu,
There is snow.
hatuwezi kubatiza mtoni.
We can't be baptized in the river.
Subirini maji yatakapoyeyuka mkabatizwe.
Wait for the water to melt and it starts flowing and go get baptized.
Na wengine huku nchi zenye baridi
And those who are living in cold countries,
wanachemsha maji yanapata moto ndio wanabatizia
many boil water and then they get baptized in the water.
kwenye kisima.
In a well,
Umepotea.
you've been lost.
Maji ya Yesu aliyobatiziwa kuchemshwa
The water that Jesus was baptized in was not boiled.
yalikuja na uasili wa Mungu mwenyewe.
It came with this originality of flowing cold water that God created it with.
Maji yanapokuwa yamechemshwa,
When the water is boiled,
unaanza kuungua hapa duniani maisha yako wewe.
your life starts to burn here on earth.
Kiroho unaungua hapa hapa,
In the spirit, your life starts to burn.
na shetani atakushtaki siku ile ya mwisho.
And on the last day, the devil will accuse you.
Na watu wengi wanasema wameokoka, wamekufa hivyo hivyo, wamebatizwa, wamemaliza haki zote, lakini siku ile ya mwisho shitaka litakuja.
And a lot of people will say they got saved, they were baptized, but on the last day, your accuser will be there.
Ninawapenda watu wote, na Yesu amenipa uwezo wa kuwapenda,
I love everybody. And Jesus has given me the ability to love everybody, the ability to say the truth, the ability to preach the truth.
uwezo wa kusema ukweli, uwezo wa kuhubiri ukweli, na mimi nakueleza ukweli.
And I am telling you the truth.
Kama unanipinga, unanichukia, unichukii mimi, mimi sipo namchukia Mungu.
If you're upset and you go and you don't believe or you don't accept or you don't agree to what I'm saying, it is not me you're not agreeing to, it is Jesus you're not agreeing to.
Na ndivyo ilivyo siku ile ya mwisho.
And that's how it will be on the last day, in the judgment.
Katika hukumu utashtakiwa tena.
You shall be accused.
Ni mashtaka niliyokuwa nayaona.
A lot of accusations I have seen.
Shetani atasema, huyu hakukuamini wewe Mungu, hakuamini na neno lako, ni mnafiki anajiita Mkristo.
The devil will say, this person did not believe you, God. They did not believe in your word. They are hypocrites and they're calling themselves Christians.
Kwa nini hajabatizwa kama wewe?
Why haven't they been baptized like Jesus was?
Tazama na huyu mtumishi
Look at this servant.
ni wa kwangu.
This servant is mine.
Wewe je, ndio uliofundisha ukabatize watu kwa kikombe,
Did you teach them to baptize people by the cup?
kwa kisima, kwa jina la mchungaji, kwa vumbi, kwa tanki?
Or by the well? Or by a preacher's name? Or in the dust? Or in a tank?
Sawa, wameishi maisha matakatifu. Je, wewe ndio ulimtuma?
It's true they may have lived a holy life, but is it you who sent them?
Ni kama vile mahakamani hapa duniani, atafungua tena sehemu nyingine.
It's just like in court. The devil will open another section and say, God, you are a just God.
Ulisema ole wake wanayozuia watu kwenda mbinguni wakati waendi mbinguni. Huyu si amezuia?
And he will say that, oh, oh, oh to those who will be a bridge to others to go to heaven. Hasn't this person been a bridge to others?
Huyu aungane na wale.
This one should go to the left.
Haleluya!
Hallelujah.
Usiogope, fanya mabadiliko,
Don't be afraid. Change your life today.
umrejee Bwana Yesu.
Come back to Jesus.
Hukumu ile usifikiri kwamba itakuwa kuna mafaili.
On that judgment day, don't think there'll be physical files.
Huko wana digital ya kisasa zaidi kuliko ya hapa.
Heaven is more developed than here on earth, so everything will be digital.
Nikaona mtambo
I saw a few things,
ile unakuja tu pale,
a few equipments.
vitu vyako vinatokea vyenyewe pale, wala wakliki.
The minute you stand there, all your memory will pop up, will show. Nothing will be clicked, nothing will be arranged. The second you stand there, all your details will be shown.
Na pembeni utakuwa kuna malaika
And on your side, there will be the angels to catch you.
kwa ajili ya kukukamata, na wale watu 144,000
And those 144,000 people and the 24 elders will be there,
na wazee 24 wakiwepo na wakishuhudia
and they will be standing to watch what is happening.
kinachoendelea. Haitakuwa siku moja, itakuwa ni muda mrefu sana, maana watu ni wengi.
It won't be on one day. It will be a long time Because there are many people.
Sana. Mimi nilifikiri ni siku moja tu pwa 24 hours.
I thought it was one day, 24 hours and it's done.
Hapana, itakuwa ni muda mrefu kwenye kusubiri.
It's not going to be like that. It will be a long time waiting.
Lakini wewe ambaye utakuwa na Yesu sawa sawa, utakuwa una neema, hautasogea katika kuhojiwa.
But you who has accepted Jesus, you will have grace. You will not stand in line to be asked or to be questioned.
Wewe utakuwa uko mahali panaitwa rest house, umepumzika kwa ajili ya kwenda mbinguni.
You'll be in a rest house, waiting to go to heaven.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini wale wote wenye dhambi hautahukumiwa bila kupita mbele ya kiti cha jaji.
But all those who are sinners, you will not be judged before you have stood in front of the judges themselves.
Ni kama hapa duniani, huwezi kufungwa kifungo magereza bila kuingia kwa jaji.
It's just like here on earth. You cannot be prisoned before you have stood in front of the judge.
Ndivyo itakavyokuwa.
That's how it will be.
Kila mtu atahukumiwa sawasawa na matendo yake,
Everyone will be judged through their actions.
na neno linasema hivyo.
And that's what the word says.
Na shetani anataka wengi wahukumiwe.
And the devil wants many to be judged.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ninaelezea kwa kifupi, ni mambo ya kutisha.
I am explaining to you in short. It is quite scary
Malaika watakuwa na hasira,
that the angels will be upset.
na kitengo kilichoandaliwa mbinguni kwa ajili ya hukumu tayari kimeshaandaliwa.
And the section that is already prepared for Judgment Day is in heaven.
Kila kitu kiko tayari.
Everything is ready.
Yesu anarudi.
Jesus is coming back.
Mbinguni wameshamaliza kazi zao,
In heaven, they've already finished their job.
wanasubiri tu kuambiwa lini waende.
They're just waiting for the day and the time.
Sio kwamba Mungu atakuja huku.
It's not that God will come here, no.
Yeye anatuma matendo yako.
And if you're one who has lived a holy life, even though the devil will try to accuse you, the advocate on God's side will be on your side and will defend you.
Nilishangaa watendaji kazi wake,
He will send his people.
anaangalia wale watakaoshinda ndio watamsogelea kule mbinguni na kumwona, lakini wenye dhambi hata siku ya hukumu hawamuoni Mungu uso wake.
He will be watching. Those who win will see him in heaven and will see him. But those sinners, even on Judgment Day, will not see God's face.
Watakutana na watoto wake
They will see God's advocates.
na wako tayari.
And they are ready.
Watakuwa wanaingia kwa shifti.
They'll be in different shifts.
Watakuwa kuna ndege mbinguni zitakuwa zinawaleta katika eneo la ufalme,
There will be planes in heaven which will be bringing them to the section where judgment will be happening.
na wanaingia wanarudi,
And they'll be going in and out.
na watakuwa wengine malaika wa kuwatesa watu.
And there'll be angels who will be punishing people.